Amen, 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 amen. Najua mlitumii sana kwa sababu jana Sunday hatukuweza kuweka ushuhuda wetu kwa sababu ilikuwa ni siku ndefu.
Mm.
Tulikuwa kwa huduma, tulikuwa kanisa, tukawa tumekuwa na muda mrefu sana kuabudu Mungu.
Yeah. Mm.
Kwa tukaona wacha iwe siku ya mapumziko na wacha iwe siku ya kutafakari uwepo wa Mungu kwa yale mambo Mungu amesema nasi kwa siku ya Jumapili.
Ndio.
Sasa ni siku nyingine tena Bwana ametujalia kurudi mahali hapa kwa ajili ya kusema nanyi, kuendeleza kile ambacho tumekianzisha, habari ya historia ya maisha yetu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha
Tulikotoka.
Tulikotoka.
Yeah.
Kipindi chetu kinaitwa Tulikotoka.
Tulikotoka.
Lengo la kipindi hiki ni kuelezea maisha yetu kule Mungu alikotutoa na hapa tulipo.
Yeah. Ndio.
Nitaka kuimba kawimbo alafu nikajikosoa kwa sababu ni kawimbo ka jamaa.
Mm. Ndio.
Unaona?
Acha tuombe kwanza.
Kwa hiyo wacha tuombe kwa Mungu alafu tutakaimba.
Alafu tutakaimba. Okay, Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa wasikilizaji wetu, asante kwa watazamaji wetu. Ninaamini mioyo yao itainuka, ninaamini neema yako itakuwa pamoja na kila mmoja ambaye atatumia muda wake kutusikiliza, kila mmoja ambaye atatumia muda wake kutu watch. Ninaamini utamtembelea sawasawa na mahitaji yake. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tumevuka milima na mabonde, hapa tulipofika ni Mungu tu. Tumevuka milima na mabonde, hapa tulipofika ni Mungu tu.
Hii
Kuna mengi tulikutana nayo, yalituvunja moyo. Kuna mengi tulikutana nayo, yalituvunja moyo. Kuna mengi tulikutana nayo, yalituvunja moyo.
lakini
Lakini tulijipa moyo, kwa sababu tunaye Mungu. Kwa sababu pasipo yeye tusingefika hapa leo.
oh, ni Mungu tu
Ni Mungu tu, hapa tulipofika ni Mungu tu.
ametukumbuka sisi leo.
Ni Mungu tu, hapa tulipofika ni Mungu tu.
Ametubariki sisi leo hapa tulipo.
Ni Mungu tu, hapa tulipofika ni Mungu tu.
Oh, na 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 na.
Huo wimbo uko kwenye channel ya mtumishi wa Mungu Ayubu Mwanisenga.
Amen.
Tena tumeuweka sio muda, siku ya leo. Kwa hiyo nenda kasubscribe channel ya Ayubu Mwanisenga na utatazama nyimbo.
Amen. Amen.
Kuna nyimbo kali zinakuja. Huyu jamaa anatisha, usimuone huyu jamaa. Mungu anamtumia sana.
Asante kwa Mungu. Asante.
Historia yake haijawahi kubadilika.
Kweli kweli.
Hata ukifuatilia nyimbo za zamani, toka zamani Mungu ameanza kumtumia. Mungu akubariki sana mdogo wangu.
Amen, amen.
Mimi nakuombea baraka sana. Nadhani unajua.
Amen, amen. Nakumbuka, acha nitoe ushuhuda kidogo before
Toa ushuhuda kidogo sasa tuko kwenye kipindi cha ushuhuda. Tuendeleze pale.
tuingie kwenye kipindi, tuendeleze pale. Huyo mtumishi wa Mungu ni kati ya watumishi ambao si tu kwa sababu ni kaka yangu, bali ni mtu mimi ninamchukulia ni mtu mkuu wa Mungu kutokana na mambo ambayo aliyafanya kwangu, alafu aliwahi kusahau kwamba aliyafanya kwangu.
Amen, amen.
Acha nikukumbushe kidogo.
Nikumbushe baba.
Huyo mtumishi wa Mungu huduma yake haijaanzia kwenye kuhubiri, imeanzia kwenye kuimba.
Yani kweli. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna kipindi Mungu alimuweka mahali fulani before sasa huduma ya kuhubiri iingie kuwa kubwa zaidi.
Ubiri ya.
Alikuwa anaimba na mimi nilikuwa dansa kwake miaka yote, mwaka wa kwanza karibia miaka 6, karibia miaka 3,
Alikuwa dansa wangu. Yeah. Miaka mitatu na kitu.
miaka 4 hivi, 5 hivi nimekuwa dansa kwake.
Miaka kama mitano hivi. Mitano amekuwa dansa wangu miaka mitano.
Kuna siku akaniambia, mdogo wangu, nikikuona na ninahisi Mungu amekuwekea huduma kubwa sana ndani yako. Sasa ninataka Mungu akuinue.
Yes, yes, yes.
Ninataka nikuinue na ninataka nikuombee ili Mungu aweze kukukumbuka alafu akuinue. Kuna kitu ambacho kilinigusa Na sijui kama uliwahi uliomba huku nakisikia. Acha nikukumbushe.
Nikumbushe baba. Ni miaka mingi sana.
Wakati ananiombea alitamka maneno haya. Akasema, Mungu wa mbinguni, mkumbuke huyu mdogo wangu.
Yeah.
Ametumika na mimi katika mazingira magumu.
Yes, nimekumbuka.
Ametumika na mimi katika hali zote. Hakunidharau. Hata pale tulipokuwa hatuna kitu, alikubali tutumike kwa ajili ya utukufu wako. Sasa Mungu, ninaomba uondoe sehemu ya huduma yangu ya kuimba, umwekee huyu mara 100 zaidi yangu.
Yeah. Kabisa kabisa.
Hicho kitu sijawahi kukisahau.
Aise, kweli nimeamini Mungu yupo.
Umeelewa baba?
Yeah.
So unaponiona mimi ni bora, ndipo ninakumbuka siku uliponiombea kwamba Mungu aniinue zaidi.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Nafikiri ndio furaha yako pia mimi nikiinuka.
Yani katika vitu nafikiri wewe unajua. Yani unajua jinsi kila tunavyokutana ninavyokutamkia mema na ninavyokuwa nawaza namna gani, yani Mungu jinsi anavyokuinua, bado ninatamani.
Naam, naam, naam. Kabisa kabisa. Naam. Ndio, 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 ndio.
Kuna agano ambalo liliwekwa kati ya mimi na yeye.
Naam, naam, naam.
Haya maombi yamenikumbusha ndio siku ambayo nilikuwa naweka agano kwa Mungu.
Na tulikuwa kwenye maombi ya siku 100.
Na tulikuwa kwenye maombi ya siku 100, tunafunga kutoka asubuhi mpaka jioni, tunakula jioni mpaka siku 100.
Asubuhi mpaka jioni. Ya.
Ndipo nikamuombea kwa sababu tulikuwa tumepitia huduma, tumepitia shida sana kwenye hii huduma.
Shida sana kwenye huduma.
Kuna maeneo tulikuwa
Tunaenda kwa mguu.
tunaenda kwa mguu.
Tumefungwa mpaka mahali kunaitwa Njombe. Kwa ajili ya huduma tumewekwa polisi kabisa kwa sababu ya
Tumewahi kupelekwa polisi kwa sababu ya huduma.
kabisa.
Tumefungwa masaa kadhaa, njaa inauma, tumewekwa polisi.
Kabisa.
Eti kisa tu tumeenda kumtumikia Mungu.
Kupiga kelele, tunapiga kelele.
Eti tunahubiri, watu wanasema tunapiga kelele, wakatushtaki tukafungwa.
Kafungwa.
Lakini tutakuja na hiyo mbele, bado tunaendelea.
Yeah. Okay, tuanze moja kwa moja tulikotoka.
Tulikotoka. Karibu sana katika kipindi chetu cha Tulikotoka.
Tusisahau. Yeah. Naam, naam.
Sehemu iliyoishia tuliishia sehemu ya pili, na katika sehemu ya pili tuliona vile ambavyo baba yetu Mzee Mwanisenga aliweza kufukuzwa na jamii yake yote, tuseme watu ndugu zake wote walivyomkataa. Na walimkataa sio kwa sababu amewakosea, bali kwa sababu amempata Yesu.
Amempata Yesu ya.
Kwa hiyo kitendo cha kuokoka wao walikiita ni usaliti, wakakiita ni uasi, na wakakiita ni dharau kubwa kwa wanaukoo wa ukoo wa Mwanisenga.
Ni usaliti na dharau kubwa.
Wakaamua kumfukuza, wakaamua kumwambia ondoka kwetu, na wakamlaani. Hakuna kitu ambacho mpaka leo ninakichukia kama zile laana walizotutamkia.
Kabisa kabisa.
Ndugu yangu, siwahi kumlaani mtu hata kama amekukosea.
Kweli kweli kweli.
Yaani laana ni kitu kibaya. Ujue unavotamka laana, kuna miungu ambayo inafuatilia, inaamua kumfuatilia.
Kabisa.
Yaani wewe unavyosema huyu mtu alaaniwe, kuna ateseke, sijui apate shida, kuna miungu, kuna mapepo na kuna wachawi wanakusikia na miungu inakusikia, inaenda inaanza kufanya vita na yule mtu.
Teseke. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa basi wakamfukuza, wakamlani, wakasema sasa hivi we ni kijana na umeoa hivi karibuni na hujapata watoto, lakini tunalaani tumbo la mke wako, tunalaani kizazi chako chote, hawatawahi yani kuwa watu wa thamani kwenye dunia hii, na hawatawahi kuwa watu ambao watapendwa na watu.
Kizazi chako. Yes. Mtakataliwa mahali popote mtaenda, hakuna atakaye wakubali. Mtaokota makopo, watoto wako watakuwa vichaa, watahangaika, watateseka, wala hawatawahi kusoma.
Unaona hiyo? Unaona hiyo kitu? Unaona kitu hicho?
Yeah.
Wakatulaani kwa mambo magumu na mabaya, wakatutamkia mabaya mbele ya miungu yao, mbele ya miungu yao.
Ndio.
Yaani hapo wakati wanazungumza, walikuwa wanazungumza mbele ya madhabahu yao na kiti chao cha ufalme katika miungu yao ya kichawi.
Yeah.
Baba yangu na mama yetu, baba yetu na mama yetu wakaondoka kwa huzuni wakilia. Wakilia kwamba tumewakosea nini ndugu zetu? Kwani kuokoka ni nini? Mbona kuokoka ni kitu ambacho ni cha kawaida, ni maamuzi tu.
Ni nini? Cha kawaida ni maamuzi ya mtu.
Tena ukiokoka unakuwa mtu mwema, unaacha kuua watu.
Na kitu ambacho walimkasirikia sana ni kwamba wao walikuwa wanamlazimisha awe chini ya dini ambayo wao wanaitaka.
Ya.
Hatutaitaja hiyo dini, lakini ni dini maarufu, ni dini kubwa ambayo wao walikuwa wanaamini mtu akiwa ndani ya ile dini hakuna haja ya kufanya chochote, kwa sababu ile dini inaruhusu kufanya kila kitu, kulewa, uelewa, lakini tukutane Jumapili.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Mhm. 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 Ehe.
We fanya kitu chochote, we uwe mchawi, lakini Jumapili tukutane tusali na vitu kama hivyo.
Mhm. Ehe. Mm. Mm.
So wakamlazimisha kwamba wewe unapotuambia kuokoka, kuna dini gani ambayo ni zaidi ya hii?
Mm. Ya dini yetu.
Na hii dini ndiyo dini ya babu yetu, na ndiyo dini ya mimi baba yako, na ndiyo dini ya ukoo wetu wote.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa wokovu kwetu.
Mhm. Mm, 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 mm. Ndio, ndio.
So tunaomba kwa hili hatutakukubalia.
Mm. Mm. Mm.
Kuanzia leo, ondoka kwenye ukoo wetu, ondoka kwenye familia yetu, na tusiwahi kukuona wewe na watoto wako, na popote tukiwaona ni kuwaua.
Mm, mm. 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 Umeona?
So ilikuwa hivyo.
Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakajiapiza kutuua, wakajiapiza kusema hata tukifa, yani hata baba akifa hawatashiriki, na wala wao wakifa baba yetu asihusike.
Yeah. Yeah. Hawatahusika. Asihusiki.
Unaona, wala vizazi vyake. Baba yetu akaondoka kwa huzuni na mkewe wakiwa wanalia, wanaenda katika kijiji kimoja kinaitwa, nikumbushe kidogo,
Yeah. Kinaitwa Sintali. Ilikuwa Sintali, eh? Sintali ya pale Sumbawanga.
Wakaenda kijiji kimoja kinaitwa Sintali. Wakakaa huko miaka ya kutosha, hata ikatimia muda ambao Mungu sasa akamwambia Arnold Mwanisenga, nilikuleta hapa Sintali ili nikuwekee wito mkuu, na kuanzia sasa utakuwa mchungaji. Alivyoamka mchungaji wake kweli, kesho asubuhi anamwambia Mungu usiku ameniambia
Ameniambia the same same chenye alionyesha.
the same same. Akamwambia nime onyeshwa na Mungu nikupake mafuta, nikuwekee mikono, nikulilizi uende ukamtumikie Mungu.
Ndio.
Piga magoti. Mzee akapiga magoti, akalia sana. Sasa ninaitwa katika kipindi ambacho nimekataliwa, kipindi ambacho sioni mwangaza, alafu Mungu ananiita,
Sioni mwangaza. Alafu niko kwenye umaskini
alafu niko kwenye umaskini wa kutisha na nimekataliwa.
na nimekataliwa.
Ndipo baba yetu akakubali, kwa sababu mchungaji alimtia moyo kwamba usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Basi ndipo akawekewa mikono, akaanza kazi pale Sintali, akapokea wito, akaanza huduma ya uchungaji pale Sintali miaka ya nyuma.
Akapokea wito
Baada ya kuanza kazi, ndiyo maisha yalikuwa magumu sana baba yetu, hata nguo alizokuwa nazo ziliisha.
zaidi. Kwa kifupi ni kwamba nguo ziliisha kiwango ambacho ni zaidi ya umaskini.
Ya.
Na kilichofanya afikie kiwango kile ni kwa sababu laana ilikuwa inamtafuna.
Mhm. Ndio.
Shetani akaamua kwa nguvu zake zote ni lazima atapambana na baba yetu, kwa sababu shetani katika upande huu alikuwa anamtegemea.
Mm. Mhm. Mm, mm, mm.
Kumbuka alikuwa anataka kumrithisha uchawi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alivyokataa, ile mizimu ilikasirika, ikawatumia wazazi wake kutamka laana kwake.
Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Ndio.
So kile kitendo cha kumwambia hautafanikiwa, utateseka, kilimfuata.
Mm. Mm. Mm.
Akaanza utumishi na shida kubwa sana wakiwa na mama yetu.
Mm. Ndio. Mm, mm, mm.
Wakatumika kwa shida kiwango ambacho walikosa mavazi, walikosa chakula, walilala njaa.
Mm. Ndio. Mm, mm. Kabisa.
Hauelewi huku ni kufunga ama ni kulala njaa.
Ama ni nini? Mm, mm, mm.
Na ukumbuke hata ukilala njaa ukisema kwamba leo nimelala njaa acha nifunge, huko sio kufunga.
Ay, kabisa kabisa kabisa.
Ni vile tu umekosa chakula ndio maana umeona ufunge.
Ni kweli.
Maana kufunga lazima uwe na maandalizi kwamba kesho nitaacha chakula, ndio kufunga.
Kabisa kabisa. Huko ndio kufunga ya kabisa.
Lakini si kwa sababu hakuna chakula ndio useme umefunga. So wakateseka, wakanyanyasika kwenye kijiji chote, wakasemekana wao ndio masikini wa mwisho.
Kabisa kabisa kabisa.
Mnaenda kwa yule mchungaji yule masikini kabisa. So laana ikawakandamiza kiwango ambacho ni cha dharau.
Kabisa kabisa. Cha dharau sana.
Unaweza kuendelea, mtumishi wa Mungu.
Naona sasa kama alivyosema mtumishi wa Mungu Ayubu kwamba yale maroho, kumbuke walikuwa wanatamka mbele ya miungu yao. Kwa hiyo yale mamiungu yakaanza kufanya kazi ya kublock uchumi wake, kublock kila njia za mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza kuwa unaona umeokoka vizuri, Roho wa Mungu yuko vizuri ndani yako, unanena kwa lugha na hakuna dhambi uliyotenda, lakini unaona mambo yanayokufuata ni makubwa, shida zinazokufuata hazipimiki kwa mizani. Unaona ni vitu ambavyo mpaka unajiuliza, hivi kweli nimeokoka ama kuna dhambi nimetenda? Hata watu wakati mwingine wanakuambia labda uende ukatubu kwa Mungu, pengine kuna dhambi umekosea.
Kuna dhambi umekosea.
Kumbe hujakosea kitu.
Na kuna wengine mtu akiwa anapitia hali kama hiyo wanasema amepigwa na Mungu, amemkosea Mungu.
Amepigwa na Mungu, naona amemkosea Mungu. Wengine wanasema amelazimisha wito sio wa kwake.
Yeah. Sio wa kwake,
Umeona, wengine wanasema huduma hiyo analazimisha sio ya kwake.
analazimisha, hata sio mahali pake hapo.
Kwa hiyo watu wananena mengi. Kwa hiyo ile miungu, kumbuka Farao anamwambia Musa, we unasema mnaondoka, hebu niambie ni akina nani mtakaoondoka nao? Unajua kwa nini Farao aliuliza hilo swali? Alitaka kujua ni aina ya watu gani katika jamii ya Waisraeli watakaoondoka.
Ya watu gani?
Kwa hiyo hata shetani huwa anakuja kwenye ukoo, anaangalia ni watu gani ambao wamepangiwa kufanikiwa, anaanza nao vita. Ni watu gani wamepangiwa na Mungu watabarikiwa, anaanza nao vita.
Kweli.
Unaona, mara ya pili Farao anawauliza, mtakwe nani, basi nendeni, lakini vitu vyenu, vijana wenu na mali zenu ziacheni.
Viache
Lakini Musa anasema tutakwenda na watoto wetu na mali zetu, hata ukwato wa ng'ombe hautabaki katika nchi ya Misri.
na mali zetu hatutauacha. Kweli kweli.
Kwa hiyo usishangae kwa nini tunasema kwamba baba akaanza kuishi maisha ya laana, ni kwa sababu ya vita ya miungu alikozaliwa.
Yeah, kweli kweli.
Na hii inaitwa madhabahu ya asili ya watu walikozaliwa.
Yeah.
Tutakuja kufundisha baadaye aina 7 za madhabahu au madhabahu 7 zinazopigana na maisha ya watu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo akaishi maisha magumu, yani wakabloku uchumi, hakuna wa kumsaidia. Angalia, shetani akafarakanisha watu, hakuna wa kumsaidia, hakuna mtu aliyemhurumia.
Yeah.
Ndio ukisoma kitabu cha Mungu nikumbushe katika jina la Yesu, Ezekiel 16, ukisoma kuanzia mstari wa pili, anasema, e mwanadamu, mjulishe Israeli asili ya kuzaliwa kwake, kwamba alitokana na muiti na mama yake alikuwa hivi na hivi, akaongea pale, lakini anasema kuzaliwa kwake hakuna jicho lililomhurumia na wala hakuna mtu aliyethamini maisha yake.
Israeli. Ndio.
Na wakati Mungu anakuja akakuta anagalagala au ana sijui kugalagala huku Kenya wanahitaje,
Yaani kugalagala, I think ni kugalagala tu
anagalagala kama amelala kwenye damu yake, kwa maana kwamba Mungu amemkuta ameoga damu, amelala kwenye damu yake.
kwenye mavumbi na nini. Yeah.
Lakini Mungu anasema nilipofika nikakuta unagalagala kwenye damu yako, nikasema uwe hai na ukawa hai.
Na ukawa hai.
Kwa hiyo ninakutamkia hata kama wameblock maisha yako, wameshika uchumi wako, leo tunakutamkia uwe hai katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe hai tena kwa jina la Yesu.
Uwe hai katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama miungu imekaa, wameungana wachawi, wameungana kwenye miungu ya asili imeungana kwa ajili ya kukuzuia ili usifanikiwe huko uliko, Mungu wa mbinguni atakuja, ataiangusha miungu, usiogope.
Ya asili. Kweli. Amen.
Sasa wakafunga kila kitu, hakuna wa kumsaidia baba yetu na mama yetu, hakuna aliyeinuka kumsaidia.
Kweli.
Wakamwacha, wakasema tutaona, tutaona atakakofika.
Tutaona.
Miaka 6 amechunga kanisa, hajawahi kuona sadaka kanisani. Unaona hiyo?
Kweli kweli kweli.
Ndio nakumbuka mtu akipitia kidogo tu kwenye uchungaji anatamani kuacha uchungaji, anafunga kanisa, anaondoka.
Funga kanisa na
Lakini baba yetu Miaka 6 hajawahi kuona sadaka.
Sadaka.
Ndani ya miaka 6 hajawahi kula, hajawahi kuwa na sabuni.
Na kwa maana nyingine kwamba yani hata ukibahatika kupata sadaka, basi unabahatika kupata sadaka yai moja,
Yai moja
mayai na maharage na tunjugu ambazo ni karanga.
labda na maharage, unaona kitu kama hicho.
Hizo ndio sadaka.
Hizo ndio sadaka za kijijini
Yaani za mahali alipokuwa anatumika.
za mahali alipokuwa anatumika.
Yaani hapo siku watu wakitoa mayai
Ya. Na penyewe yani ni wale ambao wanasema atakufa njaa na mke wake.
atakufa njaa na mke wake. Kilifika kipindi ambacho baba yetu anasema kwamba waliishiwa nguo kiasi kwamba hauwezi hata kufua.
Ndio.
Ina maana kama unataka kufua itabidi umevua zile nguo, maana unazo hizo za shati moja na trouser moja, na zenyewe zimelaruka, yani zimepauka.
Ndio hizo hizo na suruali moja na zenye zimelaluka na zimepauka,
Yani kwa mfano kama nguo kama hii inabadilisha rangi mpaka unaanza kuiona na black mahali, kwa sababu imetoa ile rangi ya asili ikaleta rangi nyingine.
inabadilisha rangi.
Wakaishiwa nguo kiwango ambacho trouser zimelaluka, yani unaishona alafu tena inalaluka mahali umeshona, na tena unaishona karibia mara saba, kwa sababu hawana cha kuvaa. Ukitaka kufua nguo itabidi umelala uchi, uvue zile nguo ulizonazo, mama atoke aende akafue zikauke, wakati wewe uko ndani.
Ndio.
Ina maana umelala huko mpaka zikauke, na ni hizo hizo mbili, shati moja na trouser moja, zianikwe zikauke, ndio uletewe uvae.
Ndio.
Zisipokauka kama siku hiyo kumenyesha, basi nafikiria mtakuwa mnaelewa chenye tunasema. The same pia na mama hana nguo, vivyo hivyo.
Manake hamna kutoka ndani. Yeah. Na gauni moja tu.
Baba yetu anasema sometimes walikuwa wanaenda kwenye mito, kwenda kuoga kwenye mito zamani hizo. Itabidi sasa mmoja anafua ama wanatafuta mto mahali ambapo watu hawapitipiti, ndio zivuliwe zile nguo, zifuliwe, wasubirie kajua, wajioteshe huko kajua mpaka nguo zikauke. Zisipokauka vizuri vizuri, wanazivaa hivyo hivyo, zitakaukia mwilini, ndio waanze kurudi kijijini. Wametumika kiwango ambacho ni cha mateso.
Mateso makali sana.
Ndio maana mimi nachukia umaskini katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, hata mimi naukataa umaskini, na watoto wangu wasiwahi kuwa maskini, na wajukuu wangu wasiwahi kuwa maskini.
Amen.
Unaona sasa wakatumika kwa hali ya mateso sana miaka 6 ya utumishi wao. Chakula ilikuwa ni tabu, wakati mwingine wanalala mpaka siku 3 hawajala. Ni kwenda kwenye mashamba labda kuangalia mashamba ambayo wamevuna, watu wameshavuna, kuangalia labda zile karanga zilizobakia bakia au viazi ambavyo vimebakia bakia kwenye shamba, au labda mahindi yamebakia.
Kwenye shamba
Kwa wale wavunaji wanajua ukishavuna kuna mabaki yanabaki shambani. Kwa hiyo wanaenda wanatazama, wanaangalia chenye wanapata ndio wanakula, wasipopata hakuna wa kuwasaidia. Kulikuwa na ugumu, yani shetani aliweka ugumu kwa pande zote, hakuna wa kuwasaidia, hakuna wa kuwainua.
kila kitu.
Miaka 6 wanatumika kwa hali ya ugumu. Ndani ya miaka hiyo 6 ya utumishi wao katika hicho kijiji cha Sintali ndipo alipozaliwa dada yangu wa kwanza, na mimi nikazaliwa hapo.
Yeah.
Na baba anasema tulizaliwa ilikuwa hakuna hata nguo za kutuvisha, zaidi tunavishwa kakanga kamoja tu ndio tunafungwa, huyu kakipande kakanga na huyu kakipande kakanga.
Moja peke yake. Mahali pa kulala penyewe hakuna.
Ndio
Anasema kwamba ni kulalia magunia.
magunia
Sio haya magunia, kuna yale magunia ya zamani yale yenye manyoya yale
ya zamani yenye manyoya yanatengenezwa kwa katani yale,
kwa mkonge.
kwa mkonge ya.
Hayo ndio yalikuwa ni kulalia, ni kujifunika. Hakuna nini wala nini. Mateso makali. Endelea baba.
Unaona, kwa hiyo walikuwa wanalala kwenye magunia chini pasina kitanda na wanajifunika magunia. Wametumika kwa kiwango ambacho kiwango ambacho kiliwaletea shida sana, mpaka wakafika mahali watu wakasema, Mwanisenga, acha uchungaji, utakuja kuwa mwenda wazimu. Watu wakafikiri baba ni kichaa. Unajua sasa ilikuwa hata ukikutana na baba huwezi kutofautisha na kichaa, kwa sababu nguo aliyovaa imelaluka na imepauka na Imekuwa yani haina rangi, yani rangi yake ya asili hakuna.
Ni kweli kabisa. Chakaa yani ovyo, haieleweki.
Lakini hata hivyo hata maisha wamekonda, yani walikonda. Sijui mwishoni tutaleta picha za baba mwisho wa ushuhuda.
Yeah, itakuwa vizuri.
Sasa endelea kufuatilia.
Itakuwa vizuri.
Nitaagiza picha kule Mbeya.
Hata sio picha tu, hata sio picha tu. Ushuhuda huu utamfikia mahali popote alipo, tutamfuata mahali popote alipo, ndio aweze kuthibitisha haya tunayoyazungumza.
Haya tunayoyasema. Naam, naam.
Lazima kutakuwa na kipindi chake hapa ambacho lazima.
Baba tutamleta kwenye kipindi hiki.
So endelea kutufuatilia tu, haya tunayoyasema atakuja kuyathibitisha, na inawezekana mengine tumeyasahau kwa sababu sisi ni watoto tulisimuliwa.
Ndiyo, ndiyo, ndio. Baba yetu mwenyewe atakuja. Ni kweli.
So endelea kutufuatilia, ninaamini kwamba utapata mengi, lakini for now tuseme kwamba tukushukuru kwa kutuwatch, tukuandae kwa kipindi kijacho.
Amen. Amen. Kijacho, yes.
Kesho tutaelezea namna ambavyo baba alipewa ufunuo na Mungu wa kuwaita wachawi ili waje nyumbani kwake wale chakula chake, na kupitia hao hao wachawi baba ainuke hapo na abarikiwe.
Hawa, Umeona vitu kama hivi? Oh,
Hiyo ni ya kesho.
Hiyo ni ya kesho.
Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema.
Amen.
Usikose kesho, kuna ushuhuda mzito zaidi ya huu.
Usikose kesho. Mzito sana zaidi yao. Na kesho pia tutatumia muda mrefu kuwaombea watu.
Amen. Amen. Yeah, kabisa kabisa.
Si ndio baba? Hatujawaombea watu. Ninaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanaguswa na ushuhuda huu na wanapitia hayo hayo ambayo baba yetu alipitia, labda kwa jinsi nyingine.
Kabisa kabisa. Yeah. Ndio. Yeah.
Umenielewa? Labda kwa jinsi nyingine.
Ndio, ndio.
Unajua kila mmoja ana mapito yake. Kesho tutaomba na
Ndio, ndio. Sasa mimi nifanye hivi. Kwa sababu kesho ni siku ya maombi. Ninaomba hapo kwenye chini kwenye comment yako sema kitu ambacho kinakusumbua.
Yes, yes, yes.
Na wale ambao hawahitaji kusema shida zao public, basi utasema Mungu akukumbuke mahali popote ulipo na Mungu atakukumbuka.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nafikiri ikiwezekana baadaye utagawa namba.
Yeah, yes, yes, yes.
Wakiendelea kutufuatilia tutagawa namba kwa ajili ya maombezi sasa.
Mkiendelea kutufuatilia nitatoa yes kwa ajili ya maombezi.
So Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema ili uweze kuwafikia kwa urahisi, nafikiri itakuwa vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki.
Amen.
Ayubu, asante kwa
Yeah.
kuwa pamoja nami, na mimi asante kwa kuwa pamoja nawe.
Amen, amen. Amen, amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Basi bye bye.
Amen, amen.
Tukutane kesho wakati kama huu.
Amen.
Amen.